Madereva, mjiepushe na matumizi ya namba za magari ambazo sio halisi, badala zile za usajili wa magari husika. Wengine kujiwekea ving'ola mkiwa mruhusiwi kutumia ving'ola, na wengine hata vimulimuli, hata vimulimuli vina watu wameelekezwa vitumie. Lengo hapa ni kuondoa mitafaruku barabarani huko ya kila mmoja kuwa kila mmoja ni kila mmoja. Kwa hiyo gari lako kama haliruhusiwi kuwa na king'ola, wala usiweke king'ola chako, utaleta tafurani. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu sana. La nne, madereva na wasimamizi, hakikisheni usalama wa vyombo vya usafiri, abiria, mizigo na nyaraka za serikali, ikiwemo kutumia vifaa vya kisasa vya usalama vinazingatiwa. Kujiepusha na tabia zinazoweza kuhatarisha maisha, mali na siri za serikali. Haya ni mambo muhimu ya kuzingatia. Tano, kwa madereva wote tena, ongezeni umakini kwenye utekelezaji wa majukumu yenu ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima zinazosababisha uharibifu wa magari, ulemavu, wakati mwingine vifo. Unakuta alama barabara imesema imewaka taa nyekundu, huku hakuna gari inapita mbele yako, wewe ukarahisisha tu kwamba sasa kwa kuwa huku hakuna gari na huku unaamua kupita. Unasahau kwamba yule anayekuja ameshaona kwamba ana taa ya kijani, anatakiwa kuwahi. Wewe unadhani hakuna gari huku na huku, kumbe badala yake mnakutana katikati ya barabara, mmegongana. Wewe ndio msababishaji. Kwa hiyo madereva wetu, tumieni alama na niyo mwongozo wa namna ya kuepusha ajali. Lakini madereva wa serikali tuwe mfano bora kwa kada ya udereva ambao sasa hivi huko mjini kila mmoja anaendesha gari, lakini watu watofautishe gari hii inayoendeshwa na dereva wa serikali na madereva wa sekta binafsi kwa sababu ya nidhamu ya uendeshaji. Unakuta watoto wadogo amesimama muda mrefu, foleni ndefu, basi na wewe kwa mapenzi tu simama. Ukiambia magari ya nyuma kwamba asipite kwa sababu mbele kuna kundi maalum, wanapita. Wakishamalizika wote unakwenda zako. Haya ni mambo ambayo tunatamani tuyaone kutoka kwenu. Jiepusheni na matumizi ya simu ukiwa unaendesha gari. Najua unaweza kuringia control yako, lakini control ni mikono miwili, sio mkono mmoja na mmoja huko kwenye simu. Na hizi simu nyingine zinatoka kwa rafiki anayekufurahisha tu. Ukifurahi sana huko kwenye nani, una lose control ya steering. Simu nyingine zinaeleza matatizo ulionayo kwenye familia, nyumbani kwako, kwa wazazi. Hupaswi kuambiwa ukiwa unaendesha gari. Kwa hiyo matumizi ya simu yanazuiliwa. Ulevi wa aina yoyote ile. Uzuri sasa hivi madereva wengi wanajitambua. Ni ngumu kuona dereva ambaye analewa mchana anasema anashushia chakula cha mchana na bia mbili, huku unaendelea kwenda kuendesha. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo. Eti ni kinani hii ndio kidogo nasikia niko fresh. Yaani fresh vipi sasa? Fresh ya kazi yako ni ile nature yako bila kuongeza virutubisho mwilini. Kwa hiyo swala ulevi ni muhimu sana. Sita, wasimamizi wa madereva. Hakikisheni madereva wanapangiwa kazi zao ipasavyo, ratiba zao zizingatiwe, muda wa kazi na kupumzika. Hapa sasa ni kwa wasimamizi wetu. Dereva anayo haki ya kupata ratiba ya kesho ili mpe nafasi ya kupanga mipango yake binafsi na ya familia yake. Hii mambo dereva anatoka huko akijua leo niko hapa hapa mjini, unafika tu sasa hivi Tabora. Sasa hivi Tabora dakika 5 ndio unaanza kuhakiki mafuta uliyoweka, si gari kama sasa hili, alafu unaingia kwenye gari muda tayari, muda bana, muda. Hajawasiliana na familia, mama watoto au mzee watoto, hajawaachia na umpi nafasi. Hii vitu havikubaliki kwenye haki za binadamu.
Ni lazima dereva kama mtumishi mwingine apate timetable, ratiba ya kazi yake. Anapolala anajua kesho tunakwenda Dar es Salaam, tutaondoka saa 2. Kwa hiyo anafanya calculation ya muda wake kabla saa 2, kujiandaa na kuweka vizuri kila kitu na kujitune psychological kwamba ataendesha gari kwenda mpaka Dar es Salaam kwa masaa 5 mpaka 7. Afike kazini, aanze safari kwa muda uliokusudiwa akiwa yuko mentally fresh. Hatakiwi dereva aondoke hapa anawaza, sasa kule nyumbani. Hapana. Kwa hiyo wakuu wa idara, madereva wanapangiwa kazi kwa maana ya mpango kazi, ratiba zizingatie muda kazi, lakini pia apate muda wa kupumzika.